Samia mama mzalendo, kipenzi cha Watanzania. Yote hii ni katika kudumisha amani na utulivu uliotawala nchini Tanzania. Nchi imefunguka, muungano umeimarika. Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameudhihirishia ulimwengu kutokana na jitihada zake katika kuwatumikia wananchi wa Tanzania katika sekta mbalimbali. Hii ni dalili njema katika kuendelea kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo kwa manufaa ya wananchi wa Tanzania. Kufuatia umahiri wake katika utendaji, Mheshimiwa Rais Samia amekuwa akialikwa kushiriki mikutano mbalimbali ya kimataifa na kuchaguliwa kuongoza baadhi ya mikutano, hivyo kuleta chachu kwa viongozi wengine hususan kutoka katika bara la Afrika. Februari 16 mwaka huu wa 2025, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan ameongoza mkutano wa kawaida wa 38 wa wakuu wa nchi na serikali wa Umoja wa Afrika AU kwa niaba ya mwenyekiti wa AU, Rais wa Angola Mheshimiwa Lourenco, katika ukumbi wa Nelson Mandela ulioko makao makuu ya umoja huo Addis Ababa nchini Ethiopia. Tanzania imechaguliwa kuwa mjumbe wa kamati ya uongozi wa Umoja wa Afrika, yani Bureau of the African Union Assembly kwa mwaka 2025. Kamati hiyo inaungwa na Angola kutoka kanda ya kusini, mwenyekiti wa Umoja wa Afrika 2025, Burundi kutoka kanda ya kati, makamu wa kwanza wa mwenyekiti, Ghana kutoka kanda ya magharibi, makamu wa pili wa mwenyekiti, na Tanzania kutoka kanda ya mashariki, makamu wa tatu wa mwenyekiti. Aidha, Mauritania iliyokuwa mwenyekiti wa Umoja wa Afrika kwa mwaka 2024 kutoka kanda ya kaskazini imekuwa katibu wa kamati hiyo. Mkutano huo umejadili taarifa ya ushiriki wa Afrika kwenye mkutano wa nchi tajiri duniani G20, utekelezaji wa ajenda ya 2063 ya Umoja wa Afrika na taarifa kuhusu masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Mheshimiwa Rais Samia alishiriki mkutano huo kando ya mkutano wa kawaida wa 38 wa wakuu wa nchi na serikali wa Umoja wa Afrika AU. Katika mkutano huo, viongozi wa mataifa ya Afrika wamekutana mjini Addis Ababa kwa mkutano wa kilele wa siku mbili wa Umoja wa Afrika uliofanyika huku kukiwa na mzozo wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na vita nchini Sudan. Mkutano huo umefunguliwa wakati juhudi za kidiplomasia zikiendelea kutafuta suluhu ya mzozo wa DRC, ambapo waasi wa kundi la M23 wameendelea kusonga mbele na kukamata mji mwingine mkubwa wa Bukavu mashariki mwa nchi hiyo. Licha ya mizozo, mkutano huo Umoja wa Afrika umemchagua mwenyekiti mpya wa halmashauri kuu ya umoja huo ambaye ni waziri wa mambo ya nje wa Djibouti, Mahamud Ali Yusuf. Ameshinda nafasi hiyo dhidi ya mwanasiasa mkongwe wa upinzani kutoka nchini Kenya, Raila Odinga, ambaye alikuwa mwakilishi pekee kutoka Afrika Mashariki. Katika uchaguzi huo, Odinga alishinda katika duru mbili za kwanza, lakini akapoteza katika duru ya tatu kwa kupata kura 20, huku Mahamud akishinda kwa kura 23. Mahamud atarithi nafasi aliyekuwa mwenyekiti Musa Faki Mahamat, ambaye ni waziri mkuu wa zamani wa Chad anayetarajiwa kumaliza muhula wake wa pili wa mwenyekiti wa AU mapema mwaka 2026. Awali, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alishiriki katika kikao cha pembezoni cha kamati ya wakuu wa nchi na serikali wa Afrika kuhusu mabadiliko ya tabia nchi CAHOSCC, ambapo amewashukuru wakuu hao wa nchi kwa kushiriki kwenye mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika kuhusu nishati Afrika wa misheni 300 uliofanyika jijini Dar es Salaam. Katika kikao hicho kilichoongozwa na mwenyekiti Rais wa Kenya William Ruto, Dr. Samia Suluhu Hassan amewasilisha azimio la Dar es Salaam na kueleza kwamba Afrika inapaswa kuendelea kushiriki kikamilifu kwenye majadiliano ya mabadiliko ya tabia nchi, kutetea maslahi ya Afrika na kuhakikisha inakuwa na mbinu mpya za kutetea na kutumia rasilimali zake katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Rais wa Kenya William Ruto amepokea azimio hilo na kumpongeza Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kufanikisha mkutano wa misheni 300 na kikao kiliridhia azimio hilo kuwasilishwa kwenye Baraza la Umoja wa Afrika kwa ajili ya kupitishwa na baraza hilo, na kwamba baraza lilipitisha azimio hilo bila kupingwa. Pia Rais Dr. Samia alipata fursa kuwasilisha ajenda nishati safi ya kupikia iliyopendekezwa na Tanzania katika Baraza la Umoja wa Afrika, ambapo ameeleza nishati hiyo safi ya kupikia ni hitaji muhimu kwa watu milioni 900 barani Afrika ambao kwa sasa hawatumii nishati hiyo. Baraza hilo limemtambua na kumpongeza Rais Dr. Samia kama kinara wa ajenda nishati safi ya kupikia barani Afrika. Mheshimiwa Rais Samia, ambaye pia ni mwenyekiti wa asasi ya siasa, ulinzi na usalama ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC Organ, alishiriki pia mkutano wa dharura wa wakuu wa nchi na serikali wa asasi hiyo kwa njia ya mtandao Ikulu jijini Dar es Salaam. Katika mkutano huo, Mheshimiwa Rais Dr. Samia alishiriki pamoja na Rais wa Jamhuri ya Zambia Mheshimiwa Hakainde Hichilema sambamba na Rais wa Jamhuri ya Malawi Mheshimiwa Dr. Lazarus Chakwera. Aidha, Rais wa Jamhuri ya Afrika Kusini Mheshimiwa Cyril Ramaphosa na Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC Mheshimiwa Felix Tshisekedi walishiriki kwa njia ya mtandao. Nchini Tanzania, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan Februari 21 mwaka huu 2025 ametoa rai kwa wanawake kuondoa dhana iliyojengeka miongoni mwa jamii juu ya uwezo mdogo wa mwanamke kiutendaji kwa kufanya kazi kwa bidii na kuonesha yale yanayotarajiwa ili kurejesha imani kwa wenye mtazamo hasi. Rais Samia ametoa rai hiyo jijini Dar es Salaam wakati wa maadhimisho ya miaka 10 tangu kuanza kwa programu ya mafunzo ya uongozi kwa wanawake Tanzania na mahafali ya wahitimu ya awamu ya 10 wa mafunzo hayo chini ya Chama cha Waajiri Tanzania ATE. Amesema imani hiyo inajidhihirisha wazi kwa taasisi zinazosimamiwa na wanawake zimetajwa kufanya vizuri katika utendaji wake wa kazi, akitolea mfano alipoingia madarakani kwamba wapo walioamini kwamba hataweza.
Elimu au nafasi ya uongozi zisitufanye tukasahau wajibu wetu wa kijamii wa malezi na makuzi ya watoto wetu. Mkisahau jukumu hilo, tutakuwa na athari kubwa tatu. Kwanza, mtaishi maisha ya upweke na simanzi uzeeni. Kwani watoto wenu ama watakuwa wamejiingiza kwenye mienendo isiyofaa au hawatakuwa na muda na nyie kama ambavyo nyinyi hamkuwa na muda nao. Pili, watoto watakuwa tegemezi na kuwa mzigo kwa taifa, jambo litakalowatia nyinyi unyonge au aibu kwa wenzenu. Na tatu, itarudisha nyuma jitihada za serikali za kuelimisha mtoto wa kike kwa kuwapa hoja hafidhina na waumini wa mfumo dume. Na hapa Bakari amesema kuna wakati kunja spichi yako tuambie yale ya moyoni. Hapa nataka kusema ya moyoni. Kwenye wahafidhina wa mfumo dume, mmesema hapa na Bakari alisema kwamba wakati ule hata yule rafiki yetu nani anaitwa aliyekuja kutuchekesha hapa alisema wakati ule hakukuwa na imani kabisa, hakukuwa na imani au kuamini kwamba yule mwanamke anaweza kufika hapa, hakukuwa. Kuna waliothubutu kusema Tuna rais wa kuambiwa fanya, tuna atafanya. Kuna waliothubutu kusema hatuna rais, tuna house girl. Kuna waliothubutu kusema maamuzi ya kitchen party yale ambayo nilikuwa ninafanya. So you could see imani ya wenzetu anaposimama mwanamke. Lakini leo nadhani wote wamebadilika. Kwa hiyo unapotaka kuondoa na kujenga imani kwa wenye mtazamo mwingine, fanya yale yanayotarajiwa ili yalete imani na yalete kuaminiwa. Tumefanya yaliyotarajiwa, lakini nadhani kwa kiasi kikubwa imani ile sasa imeondoka. Yule house girl hayuko tena, maamuzi ya kitchen party hayapo tena, yanakuwa maamuzi ya maana sasa, na mengine ya aina hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu, niseme nanyi wanawake wasomi na viongozi wenzangu, tambueni kuwa jitihada za kuendelea kuelimisha jamii yetu kufahamu kwamba usawa wa kijinsia sio mapambano ya wanawake kutaka kuwa juu ya wanaume, hapana, bali ni hitajio la ibara ya 12 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania isemayo binadamu wote huzaliwa huru na wote ni sawa. Kinachotutofautisha mbele ni makuzi, malezi na makuzi. Exposure. Umekuwa exposed kwenye jamii gani? Umelelewa vipi? Je, umepata elimu? Una elimu hii tunayosoma? Una elimu ya dini? Unajua nini how kuishi na wenzio ndani ya ulimwengu? Hayo ndio yanayotutofautisha. Lakini tunapozaliwa we are born all equal. Na nimesema wakati mwingine hakuna shape ya kichwa unayokuja nayo mwanadamu wakati unazaliwa. Watu wanajaji pale pale, kwa kichwa hichi huyu ana akili sana, au kwa kichwa hichi alichokuja nacho huyu hamna kitu. Hakuna hiyo shape. Naweza kumkuta mtu ana kichwa kama korosho, lakini akili zinafoka hivi. Kwa hiyo hakuna, tunapozaliwa tunazaliwa sawa, ni fursa na miongozo yetu ya kijamii lakini ya kidini inavyotuongoza. Hivyo wakati tunaendelea kuelimisha jamii kuhusu usawa wa kijinsia, endeleeni kufanya kazi zenu kwa weledi, bidii na uadilifu. Mmesema hapa watoto wangu, kubwa ni kujitambua, who am I? Na nini nataka? Focus yangu ni nini? Nataka kuelekea wapi? Ukijua hilo na ukisimama kwenye mstari wako, ukisaidiwa na haya mafunzo tunayoyapata hapa na pale, utakwenda tu vizuri na utafanya kazi nzuri. Aidha, kumbukeni kuwa nafasi mnazokasimiwa ni fursa ya kuwatengenezea njia wenzenu wa siku za usoni. Hivyo mkiharibu, mnaoharibia wenzenu, na pia mafanikio yenu yanawafungulia milango wengine. Amesema profesa kwa utafiti ambao amefanya Profesa Kirenge kwamba taasisi ambazo, na nilisoma huko nyuma research moja inasema taasisi ambazo kwenye boardroom kuna wanawake zaidi ya watatu zinafanya vizuri sana, zinakuwa profitable. Lakini zenye mmoja wawili au hazina kabisa zinakuwa zinakwenda, lakini kwa mashaka mashaka. Kwa hiyo kuwatayarisha ninyi muende kule, muingie kwenye boardroom, mshike nafasi za uongozi, ni kufanya taasisi zetu za umma na zile za sekta binafsi zifanye vizuri, zizalishe vizuri, zifanye faida, zilipe kodi na nchi yetu iweze kunyanyuka kwa maendeleo. Kwa hiyo tunawategemea sana. Lakini jengine pia wamesema taasisi hizo zenye kuongozwa na wanawake zinakuwa more productive, more profitable na more respectful, taasisi zinazoongozwa na wanawake. Sasa ndugu zangu, chukueni Tanzania kama taasisi inaongozwa na mwanamke. Kwa ujumla, kwa upande wa kiuchumi, taasisi yetu Inafanya vizuri sana. Na wote wanaotutathmini wanatutathmini kwamba Tanzania inakuwa kiuchumi, inafanya vizuri, kwa hiyo tuko vizuri. Kijamii pia 4R zimetuongoza vizuri. Kijamii pia tuko vizuri. Na naposema kijamii nachanganya na kisiasa pia tuko vizuri sana. Kwa hiyo lakini kidiplomasia Tanzania tuko vizuri sana. Tuko vizuri sana. Lakini tutambue kwamba fakta hapa si tu kuongozwa na mwanamke. Unajua unapojenga lazima kuwe na foundation, si ndio? Kwa hiyo mwanamke huyo alikuta foundation imewekwa nzuri na imara. Tulichofanya mimi na wenzangu ni kujenga juu ya hiyo foundation. Kubwa nililolifanya ni kuunganisha na kuwaweka wenzangu kwenye nafasi mbalimbali ambao tumesaidiana kike kwa kiume kuifikisha Tanzania hapa. Lakini kama mnavyojua kwenye mambo kama haya, yakiwa mazuri anayeonekana ni yule wa topu kule juu, lakini yakiwa mabaya pia anayelaumiwa ni nani? Hata kama wanaofanya makosa ni wa chini, wajua wameshindwa kuwaorganize na kuwa coordinate na kufanya mambo yawe mazuri, lawama zinakwenda kwake.
Mheshimiwa Rais Samia kila alipopita alikumbushia wananchi kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la mpiga kura na kuboresha taarifa zao ili kuweza kutumia haki yao ya msingi ya kidemokrasia ya kupiga kura kuchagua viongozi wanaowataka na kuchaguliwa ifikapo Oktoba mwaka huu 2025.
Ndugu zangu, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Huu ni mwaka kuikataa kwa vitendo ile kasumba na dhana, na hapa nazungumza sana na wabunge na wengine mliohitimu ambao mtapenda kuingia nafasi za siasa. Ni mwaka wa kuikataa ile dhana ya potofu kwamba adui wa mwanamke ni mwanamke. Hapana, adui wa mwanamke si mwanamke mwenziwe. Adui wa mwanamke ni mila potofu, labda na uduni wa uchumi wetu na mengine kama hayo. Na ni hizo mila potofu na uduni wa uchumi ndio unafanya wengine kuwa na roho za kikunjo hivi kutokuwapa njia wenzao. Kwa hiyo niombe sana kwamba hiyo dhana tuiondoshe. Ni vizuri wanufaika wa programu ya Female Future ikiwemo wabunge mkawa mstari wa mbele kutumia fursa hii kuongeza idadi ya wanawake wenye sifa na uwezo kwenye vyombo vya maamuzi. Fanyeni hivyo kwa nyinyi wenyewe kujitokeza kama wagombea majimboni au kwa kuhamasisha wanawake wenye sifa na uwezo na wito wa kiuongozi kujitokeza kuwania nafasi hizo na kuwaunga mkono kwa kuwapigia kura nyingi. Kwa hiyo nawapa shime wanawake, jitokezeni kugombea nafasi mbalimbali kwenye uchaguzi wa mwaka huu, lakini pia hakikisheni najiandikisha na kurekebisha taarifa zenu kwenye daftari la wapiga kura, kwa sababu ukiweko pale ndio unaweza kupiga kura. Kuna mtindo hasa kwenye sekta ya umma, wanasema wakihimizwa kuandikishwa, wanasema wao ni AGIP. AGIP maana yake nini? Any government in power, wao wapo. Lakini wanasahau kwamba wao ndio wanaotekeleza manifesto ya chama kilichoweka serikali, na serikali inayowatuma wao kuwalipa marupurupu yao na mishahara yao ndiyo ambayo inakwenda kugombea tena irudi. Sasa wanaposema any government in power kwamba ni excuse ya kuto kupiga kura, hii sio sawa. Niwaombe wote kajiandikishe na tupige kura.
Akiwa katika mkutano wa tatu wa nchi 25 wazalishaji wa kahawa barani Afrika uliofanyika katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Julius Nyerere, Rais Samia amesema Afrika inahitaji kurejesha hadhi yake kwenye tasnia ya kahawa duniani. Amepongeza nchi za Afrika kuja pamoja kujadili uendelezaji wa zao hilo na Umoja wa Afrika Kuliingiza zao la kahawa kwenye mazao ya kimkakati, hatua ambazo ni muhimu katika kuanza kurejesha hadhi ya Afrika kwenye tasnia ya kahawa duniani. Dkt. Samia amesema licha ya tasnia ya kahawa kukabiliwa na changamoto mbalimbali, bara la Afrika limeanza kupiga hatua katika kukabiliana na changamoto hizo. Hata hivyo, ameeleza imani yake kwamba jukwaa hilo la wazalishaji wa kahawa barani Afrika litawezesha kuunganisha nguvu katika kukabiliana na changamoto zinazoikumba sekta ya kahawa barani Afrika na kuwa nyenzo sahihi ya kufikia malengo waliojiwekea. Kwa upande mwingine, Rais Samia amezitaka nchi za Afrika ziazimie kwamba ifikapo mwaka 2035 nusu ya kahawa inayozalishwa barani humo iongezewe thamani barani Afrika kabla ya kuuza ndani na nje ya bara la Afrika. Afrika inahitaji kuwa na viwanda vingi zaidi vya kuchakata kahawa na vya kutengeneza bidhaa nyingine zinazotokana na mabaki ya zao hilo. Kongamano la 4 la nchi zinazolima kahawa barani Afrika litafanyika nchini Ethiopia mwaka 2027. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan akiwa Dar es Salaam nchini Tanzania pia alishiriki katika hafla ya utoaji tuzo za wasanii wa vichekesho Tanzania. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan ameanza ziara ya kikazi mkoani Tanga na kukutana na wananchi katika maeneo mbalimbali na kuzindua miradi ya maendeleo. Amezindua mradi wa hospitali ya kisasa ya halmashauri ya wilaya ya Handeni iliyojengwa kwa gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 7, huku akieleza dhamira ya serikali ya kuendelea kuboresha sekta ya afya kwenye maeneo mbalimbali mkoani humo.
Ni dhamira ya serikali kuwakinga wananchi wasipatwe na magonjwa, lakini ikitokea wanahitaji matibabu wapate huduma za uhakika ambazo ziko karibu nao. Ndio maana tumeendeleza ujenzi wa hospitali hii na kuleta vifaa tiba vya kisasa kabisa. Lakini mkuu wa mkoa amesema hapa kwamba hatukuishia hapa Handeni peke yake, kwa mkoa mzima tumejenga hospitali za wilaya 3, vituo vya afya 15 na zahanati 74. Tumeleta ambulance 12, magari ya wagonjwa 12, na tumeleta mashine mbalimbali za kisasa. Tumeongeza watumishi wa afya wa halmashauri karibia 900, pamoja kufanya huduma za afya ziimarike hadi rufaa kwenda nje ya mkoa zimepungua.
Ameendelea kuwadhihirishia wananchi kwa kuzindua miradi mbalimbali ya maendeleo mkoani Tanga.
Ndugu zangu, niko Tanga kwa wiki nzima kwa mambo mawili. Moja, kuja kuwaona na kuwasalimia. Ni muda mrefu sijaja kuwasalimia. Kwa hiyo nimeona nije niwaone na niwasalimie. Lakini la pili ni kuja kuangalia matumizi ya fedha zinazoletwa. Fedha mbalimbali zinazoletwa kwa ajili ya kuondoa shida za wananchi. Nimekuja kuangalia kama kweli zimeondoa shida za wananchi. Nami sitaki nilaumu, nataka niseme kwa kiasi kikubwa jana na leo nimeona fedha zimetumika vizuri. Asanteni sana. Leo katika kuanza siku yangu nilikuwa Bumbuli, kama mwanangu Januari alivyosema, nilikuwa Bumbuli. Nimekwenda kufungua halmashauri, jengo la halmashauri ya Bumbuli. Ni jengo zuri na jengo linalofurahisha machoni. Lakini madhumuni ya jengo lile ni kusogeza huduma karibu na wananchi, na huduma zote za halmashauri ziwe ndani ya jengo moja. Na lengo kubwa kabisa ni kudumisha au kuimarisha utawala bora. Kwa hiyo watu wa halmashauri kule juu Bumbuli, hongereni sana, jengo ni zuri. Langu mimi la kusema, litumieni jengo lile kwa huduma mnazozitaka. Lakini pia jengo ni mali yenu, litunzeni. Na ukawafanya kazi wa ndani ya ile jengo, Jengo lile ni zuri kwa nje, nataka pia liwe zuri kwa ndani kwa huduma zinazotolewa kwa wananchi. Ombi langu kwenu wananchi ni kwamba tushirikiane na makontrakta waliopo, hawa wajenzi wanaojenga. Tushirikiane nao waifanye kazi yao kama tulivyowaelekeza. Bwawa hili likikamilika litaweka maji mengi sana sana, na takwimu waziri amezisema hapa, wote tumesikia, na watu wengi sana watafaidika na bwawa hili. Kwa maana hiyo hawatofaidika wale watakaolima tu, lakini tutafaidika taifa zima. Ombi langu kwenu ni kutoa ushirikiano, kuto kuchukua chukua vitu vinavyotumika kujenga hapa, lakini na kwa wale wafanyakazi kufanya kazi kwa bidii ili bwawa hili limalizike kwa wakati kama tulivyosema. Kwa wananchi waliopisha bwawa kujenga, tunawahakikishia tutawaangalia vyema, tutawaangalia vyema ili bwawa hili liwanufaishe wote. Na kama alivyosema waziri, wale wa milimani watateremka pia kuja kulima huku chini.
Huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, anayeendelea kuleta furaha kwa Watanzania. Mimi ni mtayarishaji na msimulizi wako Esther Amandus Zelamula.